Kwa mfano hapa sasa hivi tunaona nyimbo ya Joel Lwaga. Hili ni bomu ambalo linakuja kwa kasi,
Hey Baba, Olodumare my one and only. The giver of life iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi. You never let me go.
Hivi kitu gani ambacho kwenye maisha yako unakiogopa sana kukifanya?
Ai bwana, kwenye maisha yangu mimi naogopa kukosea mara mbili kaka. Yani kukosea mara mbili kwenye kitu hicho hicho. Unajua una
Balu. Na kwa yote uloni bless najiuliza mimi ni nani? Sina bara hata na mzungu alinifananisha na nyani. Napata upendo nko kwa ndugu, marafiki na jirani. Hata wenzangu wakiendelea misioneshi kisirani. Nishakuangukia baba, kila unyayo ni dua. Marejeo ni ngamani kwa mwenda tezi na jua. Kama watoto tumezaa tumelea wamekuwa. Hasa walokuwa chini kwa siku tawanyanyua ukiamua.
Sina kingine mimi najivunia, ndio maana niko tuli nimetulia, moyoni mabaya. Hata wale wananionea husuda, shaba yao mbaya, watapata tu mama amenifunika, ule watataya kozanona. Everybody, you got me where you got me, you got me where you got me. Say, that's why. Everybody, you got me where you got me, you got me where you got me. Let's go now. Are you ready? Let's go, let's go.
na watu wanashangilia, wanasema mziki wa injili umekuwa, gospel inakuwa, na watu wanashauri wanasema ifanyeni gospel ikue. Hakuna mtu wa kufanya gospel ikue, gospel ishakuwa miaka mingi. Hakuna mtu wa kufanya kitu kipya katika injili. Nje na hapo unatafuta kitu kingine, unatafuta kitu cha ziada. Watu wanasema ngoja tubadilishe sound. Nilikuwa namsikiliza Joel Lwaga, wanafanya interview ya kwamba alikutana na Diamond. Alipokutana na Diamond, Diamond akamwambia watu wameshakufahamu wewe ni mwimbaji mzuri. Joel Lwaga mara kwanza alikuwa anaimba vizuri sana, alikuwa anaimba katika ara za mziki wa rohoni, ara za mziki katika roho zinazosema na kusema na moyo wa mtu ili abadilike, amuone Kristo anaposikiliza ule wimbo na ile sauti ya Joel Lwaga. Sasa angalia harakati za ufalme huu na kueleza vitu vya rohoni sana. Sina chuki na Joel Lwaga, sina chuki na mtu yeyote, ila angalia harakati za mwovu shetani. Atatumia watu, atatumia vijana wanaoinuka, atawashika ili waende. Ukiona mpaka nimemzungumzia Joel Lwaga, nilikuwa namchukulia mimi yuko katika roho zaidi, ataelewa kitu anachotakiwa kufanya, ila kwa sababu ya ulimwengu, kwamba watu wanataka kwenda na ulimwengu unavyokwenda. Sasa nikamsikiliza Joel Lwaga anasema alikutana na Diamond siku moja. Diamond akatoa ushauri, akasema watu wameshakujua kwa kuimba kwako ni vizuri, sasa badilisha sound ya mziki. Sasa angalia hapo, nimekufundisha kuhusu programu ya shetani kwenda kuharibu testi ya gospel ya rohoni, kuharibu testi ya kimbingu na kukuingizia testi ya ulimwengu ambayo ukisikiliza ni kama ameimba Bob Marley, ni kama ameimba Lucky Dube, ni kama ameimba Diamond, ni kama ameimba, hakuna utofauti. Manake vijana na generation hii itakuwa mziki wa injili na mziki wa duniani hautakuwa na utofauti. Na ndio harakati za muovu za huu ufalme kwamba atawafanya wakubwa kwa wadogo wamwabudu. Wanamwabudu kwa njia gani? Watamwabudu kwa njia ya kiunganishi cha mziki. Kanisa linachomolewa kutoka kwenye asili ya kuabudu Mungu, asili ya kuimba, asili ya kuhubiri, asili ya chochote kinachomolewa, kinaenda kuletwa katika ulimwengu. Ndio harakati ya utawala huu wa giza katika siku za mwisho, harakati ya utawala huu wa siku za mwisho. Sasa kwa sababu shetani anatumia akili na ushawishi mkubwa, ukisema haya maneno hakuna mtu anayekuelewa, unatukanwa kwa sababu ndio generation imetengenezwa.
Unaambiwa wewe ni mshamba. Mungu ni Mungu. Mungu hana, shetani hana mziki. Mziki ni mziki, hakuna mziki wa mtakatifu, hakuna mziki wa nini. Miziki ni miziki tu, ili mradi Mungu umesikiliza mtu anaimba. Nataka nikwambie, saikolojia itatumika hapa kwenda kumwabudu yule mnyama. Sasa ngoja nikwambie. Kwa hiyo angalia, Joel Lwaga alifanya hiyo interview, akazungumza Diamond akamwambia badilisha nani sound ya mziki, njoo na sound mpya. Na ndio sound hiyo anasema sijui mimi nimejivunia zaidi yako baba. Angalia hiyo sound unaiona baada ya ameitoa hapa imeripuka. Hiyo ni nguvu, ni sound ya kuzimu, ni sound ya generation ya mpango mpya wa shetani, ili kuhamisha kilichokuwa ndani ya Joel Lwaga kukipeleka kikatembee kwenda kuwavuta vijana wenye generation hiyo. Nimeona leo vijana wengi kwenye mitandao wanataka wameacha mziki, wanataka kugeukia mziki wa Bongo Flava, wa Injili. Lakini ukimwangalia huyu anayesema anataka kugeukia mziki wa Injili ni kwa sababu ameona Joel Lwaga labda ameanza kupiki, kwa sababu wameona ameenda kwenye Boomplay, ameenda vizuri YouTube, ameenda vizuri, kwamba wanasema mziki unakuwa. Sasa ile kauli ya Diamond kumshauri Joel Lwaga ilikuwa ni ya kumpoteza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Ni mtumwa wako tena mwinjilisti Pascal Cassian. Ninataka nizungumzie jambo moja ambalo liko kisaikolojia zaidi juu ya mambo ya kiroho, na ndiyo maana nimeona ni vyema zaidi tuweze kujaribu kusaidiana kumega mkate wa uzima. Mkate wa uzima, mahala popote pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, basi unaweza ukafunika macho yako. Natamani tupate kuomba. Tupate kuomba, alafu baada ya pale kuna jambo ambalo nimeona nikuletee leo. Nimeona nikuletee leo, litaweza kukusaidia katika kweli ya Bwana. Funika macho tupate kuomba. Ninakushukuru Mfalme wa Falme kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi masaa na majira haya, kuwa pamoja nasi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme kwa sababu utatufundisha, utatupa hekima na kujua nini kinaendelea katika ulimwengu huu. Baba, endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika kitabu cha Ufunuo 13 na ule mstari wa 11, nimekuwa nikiisoma sana hii, nataka nikugusie kidogo upate kuielewa. Katika Ufunuo 13 ukianzia mstari wa kwanza, hii Biblia inazungumza habari ya mnyama. Nimefundisha juu ya fasiri. Inapozungumza Biblia juu ya mnyama, inazungumza habari ya ufalme, na ufalme unaozungumzwa hapa ni ufalme wa giza, ni utawala wa shetani. Kwa hiyo elewa katika unabii inapozungumza habari ya ufalme. Kisha nikaona mnyama akitoka baharini, akitoka katika nchi. Bahari, nilikuambia kwamba bahari ni dunia. Kwa hizi falme zinatokea katika nchi, dunia, zinatawala ulimwengu na zilikuwepo na zitakazokuwepo. Kwa unabii unaonyesha utimilifu wa wakati. Nimewahi kukuonyesha ya kwamba zipo nabii na falme ambazo zilitabiriwa zimekwisha kutimia, hazipo, lakini zipo ambazo zijazo na ndizo zinatafuta nguvu kurejea. Sikiliza vizuri. Lakini Ufunuo 13 hiyo ukienda kwenye mstari wa 11 tunamuona mnyama huyu anatoka kwenye nchi.
Nimekusomea sana hapa ya kwamba mnyama wa pili, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo, akanena kama nini? Akanena kama joka. Naye atumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudu. Ndiye mnyama wa kwanza. Sasa huyu mnyama anatoka katika nchi. Yohana anaonyeshwa mnyama huyu haibuki kutoka kwenye bahari, lakini alikuwa anatoka kwenye nchi. Sasa kwa tafsiri ya haraka haraka nimekufundisha kwenye masomo yangu mengi kwa vielelezo. Biblia inaposema anatoka kwenye nchi, maanake ni taifa, na hili taifa linalozungumzwa hapa ni taifa la Marekani. Kwa hiyo mnyama, utawala huu unainukia pale Marekani. Nimekufundisha na nimekupa vielelezo kwenye masomo yangu, unaweza ukapitia pale. Kwa hapa tunazungumzwa ni taifa la Marekani ambalo ni taifa lenye nguvu duniani, ambalo ndio linatumika kumuinua mnyama, ambayo kuinua utawala wa kishetani, kuupatia nguvu utawala wa kishetani. Sasa utawala huu unainuka duniani, na anasema naye hutumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudu. Manake ufalme huu unaoinuka ni ufalme wa ni nguvu ya kishetani, ni utawala wa kishetani ambao utainuka kwenye ulimwengu huu na tayari upo unatafuta nguvu ya kuiteka dunia. Biblia inasema na mnyama huyu atainuka naye atawafanya watu wote ulimwenguni kwa lazima, kwa ushawishi mbalimbali, ili wamwabudu, wamfate yeye. Maana yake atajitahidi kuhakikisha kwamba anafanya ushawishi wa kuhakikisha kwamba kila mtu anamstajabia, kila mtu amwabudu, sio mdogo wala mkubwa, amwabudu. Sasa ufalme huu unatumia njia nyingi sana za kukufanya wewe ufike hatua ya kumwabudu. Ni utawala, kumbuka, ni ufalme wa kishetani ambao ndio uliopo, ni utawala wa kishetani ambao ndio uliopo sasa hivi na unapambana kurejea. Nimekwambia huu utawala ulikuwepo toka katika miaka hiyo ya 500 na ni utawala wa Kirumi ambao ni utawala wa Kirumi ambao uliwaua mitume, ulimuua hata Yesu. Na kwa sababu hiyo uliwaua mitume na Yesu kwa sababu ya kulazimisha kuingiza mafundisho yaliyo kinyume na Biblia. Kwa hiyo mitume walipogangamala wakakubali kukaa katika Kristo, utawala huu uliwaua, uliwalazimisha. Sasa ulipowaua sana na hawakuweza kurudi nyuma, nimekueleza, ilibidi utawala huu utumie akili ya kwamba ili uendane nao, ili watu wakubali, ilibidi utawala huu utumie saikolojia ya kukubaliana na ajenda zao, ya kukubaliana na kile wanachokitaka, kwa sababu utawala huu umejaribu kuwafosi kwa kuwaua, labda wataogopa mitume na wengi waliokuwepo katika kipindi hicho, lakini waliendelea kuongezeka. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo utawala huu ukatumia nguvu kubwa ya kuweza kurudisha sasa kwamba anatumia akili nyingi ya kukubali kile ambacho Wakristo wanataka. Na mwisho wa siku, baada ya kuona kwamba wamekubali, ndipo sasa utawala huu ukaanza kuingiza taratibu taratibu ajenda zake, harakati zake. Kwa hiyo utawala unakuja anatumia akili sana. Mwisho wa siku, kwa sababu unajionyesha kana kwamba unatumia Biblia, unajionyesha unatumia nyimbo za Injili, unajionyesha unatumia maneno matakatifu, unajionyesha unatumia misingi ya Kristo, unajionyesha unasimamia utakatifu. Yaani utawala huu uliamua kutumia Biblia baada ya kuona kwamba Wakristo wa kipindi hicho wamegoma kufata sheria utawala huu uliolazimisha. Kwa hiyo utawala huu ukaamua kutumia saikolojia hii ya kukubaliana na Biblia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ukaja na Biblia. Utawala huu wa Kirumi, wamishonari wengi walitokea pale katika taifa la Marekani. Kumbuka utawala huu umeibukia pale katika taifa la wapi? La Marekani. Kwanza kwenye mwaka wa 1975 hivi. Utawala huu uliibukia kule. No. Utawala huu kuanzia kwenye miaka 400. Miaka 400 pale. Kanisa la Kirumi likaanza kurejesha nguvu yake.
Sasa harakati za utawala huu umeendelea kuikusanya dunia ili kiongozi wa utawala huu, kwa sababu yeye mwenyewe haongozi kama yeye, anaongozwa na shetani. Maanake utawala huu ni wa shetani, ila unatumia kiongozi wa kidini, nimekufundisha, ambaye ni papa. Sasa harakati za mnyama huyu, harakati za utawala huu ukiongozwa na shetani, ukisoma katika Ufunuo 17, na yule mnyama amemkalia na yule mwanamke amemkalia nani? Ufunuo 17, Yohana anaambiwa twende nikakuonyeshe mnyama. Sasa twende nikakuonyeshe hukumu ya yule mnyama. Yohana anafika anakutana na yule mnyama. Ufunuo 17, nimeshakufundisha sana. Anamkuta mnyama akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Nimekwambia mnyama ni ufalme ambao ni ufalme wa kishetani, na yule mnyama aliyemkalia huyo mwanamke ni shetani mwenyewe, ni pale Italy. Kwa hiyo huyu mwanamke anapokea oda kutoka wapi? Anapokea oda kutoka kule kwa shetani, kwa huyu mnyama aliyemkalia, kwa huyu mnyama mwekundu ambaye ni shetani. Si kama unanielewa vizuri? Kwa hiyo elewa hapa, kwa anapokea oda zije duniani. Kwa harakati za huyu mnyama alipokea oda huyu kiongozi wa dini ni kwenda ulimwenguni kuhakikisha kwamba dunia na kanisa havitengani, vinashirikiana. Dunia na kanisa vinakuwa kitu kimoja, dunia na kanisa. Na yani maana yake kwamba kanisa na serikali liwe kitu hiki kimoja, na kanisa na serikali likiungana hakuna kitu kitakachokwenda. Maanake lazima kimoja kipande na kingine kitakufa. Kwa hiyo ndio maana harakati za huyu mnyama anachokifanya ni kuhakikisha kwamba watu wote wanamsujudu kwa njia mbalimbali anazozifanya. Kwa hiyo ndio maana unaona harakati za huyu mnyama ni kuchukua Ukristo na kuwafifisha kwa njia ya saikolojia yake, kwa njia ya ushawishi wake, kuunganisha siasa na dini, kuunganisha waimbaji wa nyimbo za Injili na serikali, kuunganisha waimbaji wa nyimbo za Injili na Bongo Flava, kuunganisha waimbaji wa mziki wa kiulimwengu na waimbaji wa kidini. Maana yake kwamba anatengeneza ushawishi kuweka kwamba sisi ni wamoja. Huu utawala harakati zake ni kutengeneza kwamba sisi ni wamoja, tunamwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo hata mtu wa Bongo Flava mnaweza mkashare mziki mmoja, mkashare mkaimba kitu kimoja, ili mradi mmemtamka nani? Mungu. Kwa hiyo utawala huu una harakati ya kuwafifisha kisaikolojia Ukristo. Utawala huu kwa sababu unaongozwa na shetani ni kuhakikisha utawala wa Ukristo utakatifu unaonekana ni kama fashion, ni kuhakikisha uchungaji unaonekana kama fashion, ni kuhakikisha uimbaji unaonekana kama kitu cha kawaida. Yaani ukiitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, yani ni kitu cha kawaida. Wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe sio kitu chochote, maanake unafanana tu, yani hutokuwa na tofauti ya mtu ambaye anaimba duniani. Namna unavyoimba, namna unavyo appearance yako, namna unavyoonekana. Yani utawala huu unahakikisha unaondoa utofauti kati ya watu hawajaokoka na watu wameokoka. Yani utawala huu unahakikisha kwamba dunia na kanisa hakuna utofauti wa kanisa na dunia, ama serikali, utawala wa kiserikali na utawala wa kimbingu iwe kitu kimoja. Kwa harakati za yule mnyama, harakati za mwovu shetani kupitia utawala huu na kupitia kiongozi wa kidini ni kuhakikisha kwamba anafifisha Ukristo, kwa nguvu kubwa, na hii ndio kasi kubwa anayoitumia na ndio saikolojia kubwa anayoitumia. Tumeiona hapa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Tayari shetani anachokifanya katika utawala huu, anahakikisha anawapatia skills za uimbaji, namna za uimbaji ambazo milio yake haifanani na milio, yani ara zake hazitambulishi ufalme wa mbinguni. Ara za mziki wa Injili sasa hivi hazina utofauti na ara za mziki wa kidunia wa Bongo Flava. Yaani huyu wa ulimwengu akiisikiliza hii ara aliyoitumia, ara ya mziki aliyoitumia mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu mwimbaji wa nyimbo za ulimwengu wa kidunia anayoona inamfaa, ana uwezo wa kuitumia hata vile alivyo, anaweza wa kuimbia hata vile alivyo, hata akiimba, kwa sababu haiamshi roho wa Mungu, bali inasisimua akili na ubongo kuelekea kwenye ulimwengu, kuelekea kwenye mziki unaokomea mwilini, ambao haugusi mioyo, ambao huwezi ukauimba ule mziki kama uongozi na roho wa Mungu. Maana yake ara za mziki wa Injili, kama kweli ni ara za mziki wa Injili zenyewe, hauwezi mwanamziki wa nyimbo za kidunia hawezi akasikia kwamba yeye ana uwezo wa kuimba, hawezi kusikia hata kidogo, kwa sababu kilichomo ndani yake kwenye ara za mziki, melody na kila kitu kina uvuvio mpaka ukonektiwe na roho wa Mungu, ndipo utahisi kuutumia ule mziki kwamba una uwezo kuufanya. Lakini kile kinachotokea, shetani anachokifanya, ame program hizi sound, hizi ara za wanamziki wa leo, kwa sababu ndio utawala huu, harakati zake zimefanikiwa, ni kuopaleti ara za mziki, ambapo mwanamziki wa kidunia akisikiliza zile ara na midundo yake hawezi kuogopa kwamba hii ni ala ya mziki wa kiroho, siwezi kuishindwa, siwezi kuiimbia, sitaiweza, maana uwezo sina. Anasikia yani ni mapigo tu ya kawaida ya ulimwengu yaliyovuviwa na dunia, kwamba mtu yeyote anaweza kaimba, kwa sababu ni ara zinazokutengeneza katika ulimwengu, ni ara zinazokusisimua mwili, si connected katika roho, kwamba ara zile zinakusudia, ukisikiliza zile ara zinakusudia kubadilisha nafsi yako, kufanya mabadiliko. Yani mziki wa Injili unapoimbwa unaanza kwenye ara zake, uanze kuleta mabadiliko rohoni. Ndio kazi ya mziki jinsi ilivyo. Kwa hiyo ufalme huu umekuwa na harakati hata kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa mfano hapa sasa hivi tunaona nyimbo ya Joel Lwaga. Hili ni bomu ambalo linakuja kwa kasi na watu wanashangilia, wanasema mziki wa Injili umekuwa, gospel inakuwa, na watu wanashauri wanasema ifanyeni gospel ikue. Hakuna mtu wa kufanya gospel ikue, gospel ishakuwa miaka mingi. Hakuna mtu wa kufanya kitu kipya katika Injili. Nje na hapo unatafuta kitu kingine, unatafuta kitu cha ziada. Watu wanasema ngoja tubadilishe sound. Nilikuwa namsikiliza Joel Lwaga, wanafanya interview ya kwamba alikutana na Diamond. Alipokutana na Diamond, Diamond akamwambia watu wameshakufahamu wewe ni mwimbaji mzuri. Joel Lwaga mara kwanza alikuwa anaimba vizuri sana, alikuwa anaimba katika ara za mziki wa rohoni, ara za mziki katika roho zinazosema na kusema na moyo wa mtu ili abadilike, amuone Kristo anaposikiliza ule wimbo na ile sauti ya Joel Lwaga. Sasa angalia harakati za ufalme huu na kueleza vitu vya rohoni sana. Sina chuki na Joel Lwaga, sina chuki na mtu yeyote, ila angalia harakati za mwovu shetani. Atatumia watu, Atatumia vijana wanaoinuka, atawashika ili waende. Ukiona mpaka nimemzungumzia Joel Lwaga, nilikuwa namchukulia mimi yuko katika roho zaidi, ataelewa kitu anachotakiwa kufanya, ila kwa sababu ya ulimwengu, kwamba watu wanataka kwenda na ulimwengu unavyokwenda. Sasa nikamsikiliza Joel Lwaga anasema alikutana na Diamond siku moja. Diamond akatoa ushauri, akasema watu wameshakujua kwa kuimba kwako ni vizuri, sasa badilisha sound ya mziki. Sasa angalia hapo, nimekufundisha kuhusu programu ya shetani kwenda kuharibu testi ya gospel ya rohoni, kuharibu testi ya kimbingu na kukuingizia testi ya ulimwengu ambayo ukisikiliza ni kama ameimba Bob Marley, ni kama ameimba Lucky Dube, ni kama ameimba Diamond, ni kama ameimba, hakuna utofauti. Manake vijana na generation hii itakuwa mziki wa injili na mziki wa duniani hautakuwa na utofauti. Na ndio harakati za muovu za huu ufalme kwamba atawafanya wakubwa kwa wadogo wamwabudu. Wanamwabudu kwa njia gani? Watamwabudu kwa njia ya kiunganishi cha mziki. Sasa angalia taifa la Tanzania, tulikuwa na wanamziki ambao wamejikita katika ulimwengu wa roho, wanamziki wa uimbaji, lakini tumehama taratibu, tunazidi kwenda kwa mataifa mengine. Walikuwepo wa Kenya pale, tulikuwa tunazungumza kina Bahati, walikuwepo pale walioanza vizuri, lakini ghafla wakabadilishwa pale Kenya. Sasa hivi uwezi ukajua huu ni mziki wa gospel au mziki wa nini, kwa sababu tayari lile lengo la mwovu shetani ulimwenguni, anaposema katika Ufunuo 13 atawafanya wakubwa kwa wadogo wamsujudie. Hebu nikusomee vizuri, elewa uweze kuelewa hapa. Anasema hivi naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Kumbuka utawala huu ulikuwepo kipindi hicho, utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu, lakini ulikuwa na nguvu uliowaua mitume, na papa wa kwanza alipofia pale gerezani mwaka gani? Mwaka 1975. Huyu papa alifia gerezani. Umeelewa vizuri? Ndio jeraha la mauti, kwamba uwezo, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kumbuka huyu anazungumziwa hapa ni utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu, ulitoweka mamlaka yake kwa papa kufia gerezani. Hapa sijui Pius huyu alifia gerezani. Umeelewa vizuri? Sasa ndio jeraha lake la mauti litapona, manake sasa watamsujudu kwa njia gani? Sasa wanaenda kumsujudu kwa njia ya music. Dunia itaunganishwa kwa njia mbalimbali kwenda kumwabudu shetani kwa kufanana. Kanisa linachomolewa kutoka kwenye asili ya kuabudu Mungu, asili ya kuimba, asili ya kuhubiri, asili ya chochote kinachomolewa, kinaenda kuletwa katika ulimwengu. Ndio harakati ya utawala huu wa giza katika siku za mwisho, harakati ya utawala huu wa siku za mwisho. Sasa kwa sababu shetani anatumia akili na ushawishi mkubwa, ukisema haya maneno hakuna mtu anayekuelewa, unatukanwa kwa sababu ndio generation imetengenezwa. Unaambiwa wewe ni mshamba, Mungu ni Mungu, Mungu hana, shetani hana mziki. Mziki ni mziki, hakuna mziki wa mtakatifu, hakuna mziki wa nini. Miziki ni miziki tu, ili mradi Mungu umesikiliza mtu anaimba. Nataka nikwambie, saikolojia itatumika hapa kwenda kumwabudu yule mnyama. Sasa ngoja nikwambie. Kwa hiyo angalia Joel Lwaga alifanya hiyo interview, akazungumza Diamond akamwambia badilisha nani sound ya mziki, jona sound mpya. Na ndio sound hiyo anasema sijui mimi nimejivunia zaidi yako baba. Angalia hiyo sound unaiona baada ya ameitoa hapa imeripuka. Hiyo ni nguvu, ni sound ya kuzimu, ni sound ya generation ya mpango mpya wa shetani ili kuhamisha kilichokuwa ndani ya Joel Lwaga kukipeleka kikatembee kwenda kuwavuta vijana wenye generation hiyo. Nimeona leo vijana wengi kwenye mitandao wanataka wameacha mziki, wanataka kugeukia mziki wa Bongo Flava, wa Injili. Lakini ukimwangalia huyu anayesema anataka kugeukia mziki wa Injili ni kwa sababu ameona Joel Lwaga labda ameanza kupiki, kwa sababu wameona ameenda kwenye Boomplay, ameenda vizuri YouTube, ameenda vizuri, kwamba wanasema mziki unakuwa. Sasa ile kauli ya Diamond kumshauri Joel Lwaga ilikuwa ni ya kumpoteza, lakini ukiiangalia ina faida kwa wale watu wenye wokovu, wenye mifumo hii ambao wanaita wokovu wa kisasa, kwamba abadilishe saundi ili aiguse dunia, abadilishe saundi ili umziki uende mbali, wamsikilize kila mtu, wasikilize kila mtu. Sasa bila kujua kwamba unaenda kutekenyua gospel halisi na kwenda kuingiza gospel test, yani flavor gospel, mziki wa injili test, yani ni ladha, sio yenyewe, sio halisi. Sasa ndicho kilichofanyika. Joel Lwaga ametoa huo wimbo, amebadilisha sound, na baada kweli ya kusikiliza huo ushauri, nini kimetokea? Umeuona wimbo unakwenda, unaiona hiyo saundi, mabinti wakisikiliza, yani hii bongo hip hop anaposikiliza ule wimbo wa Joel Lwaga lazima asisimke. Mwana hip hop wa kidunia anachana mle mistari, nimeona hapo anachana mistari. Ni kwa nini? Ile sound ni ya ulimwengu ya giza, haina uhusiano na mabadilishi na kubadilishwa roho, bali inadili katika saikolojia, inabaki katika mwili. Kwa hata hao watu wanaposema nageuka kumwimbia Bwana, hawajui namna uzito wa kumwimbia Bwana. Wataimba katika mfumo huo ambao ndo tayari kazi ya mwovu inatengeneza kuifanya dunia ifanane na kanisa, kufanya mziki wa injili ufanane na dunia, ufanane na bongo flava, kwamba ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri ukiyatazama katika macho yake ya kawaida ya kufanikiwa, kwamba mziki wa gospel umekuwa, kwamba mziki wa injili umekuwa, kwamba tunaboresha saundi. Lakini nataka nikwambie, mziki wa injili haujawahi kushuka na wala haujawahi kuchuja. Uko pale pale katika level za kiroho kwa watu ambao watabaki kubaki katika kweli ya kumwimbia Kristo kwa targeti ya kuongoa roho za watu. Mziki wa injili hauwezi kuukuza kwa kubadilisha sound ya ulimwengu. Mziki wa injili, Joel Lwaga, wakina Goodluck, wakina kina Bill Kombo, kina vijana mbalimbali nayozungumza hapa. Mziki wa injili hautakuwa kwa kubadilisha sound. Ukitaka mziki wa injili kama wanavyofanya leo, wanashauriwa vijana, wanatazama akina Diamond wanafanya nini, wanatazama akina Mwijaku wanafanya nini. Yaani mambo ambayo wanayafanya kwenye ulimwengu ndiyo wanajifunza kwao, wayafanyishe kwenye injili, wanajifunzia kwao, badala wamuulize Roho anataka tuimbe nini katika huu muda, tutengeneze mziki wa aina gani katika huu muda, bali wao wanasikiliza ushauri wa giza. Asa giza ikikushauri, maana yake inaruhusu giza ikafunike nuru ndani yako, ili giza ili ipande. Sasa angalia hizo harakati. Sasa umeona huu mziki ambao unaimbwa, nimekupa mfano wa Joel Lwaga, ni wimbo mzuri ukiusikiliza, ni wimbo mzuri. Lakini je, saikolojia ya shetani unaijua inachofanya kazi? Mpango wa huu ufalme wa giza katika huu muda tulionao, je, umegundua kinachoenda kutokea? Nini kinatokea? Ni kwamba waimbaji wa nyimbo za injili ambao wamesimama katika uimbaji halisi wanaonekana si chochote. Sasa wale ambao wameonekana wanaimba katika roho, kwa sababu ulimwengu generation inaenda kubadilishwa, Itawalazimu kama wao wameimba kwa kutazama, kutafuta pesa, kutafuta followers, kutafuta nini, kukubalika, watabadilisha saundi, wataanza kuimba kutafuta kukua, kutafuta kushindana. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, waimbaji wa nyimbo za Injili na watu mbalimbali na wahubiri, hiki mnachokiona nimewaambia mapema. Mungu akusaidie sana Joel Lwaga, unafanya bidii, unafanya vizuri, lakini rejea katika maandiko matakatifu. Mziki wa Injili kazi yake ni kubadilisha roho ya mtu, sio maburudisho. Na ninazungumza na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili. Ni kweli tutaweza kwenda kwa mataifa, ni kweli tutafanya interview kwenye maredio, ma TV makubwa, kwa sababu tumefanya kitu kinachoendana na ulimwengu. Tumeimba kama jinsi dunia inavyotaka, lakini mwisho wake ni mbaya, maana hakuna faida ya kiroho. Mwisho wake ni mbaya, watu watabaki katika mwili. Nyimbo za kujidai, nyimbo ambazo hazibadilishi kwamba mimi ndo mimi na Yesu wangu, mimi na Mungu wangu, mimi najivunia, mimi na nini nini, mimi niko hivi, niko hivi. Nyimbo ambazo zinabaki mwilini, ambapo kila mtu anaweza kuitumia, haina kubadilisha roho yake, haishughuliki na nafsi yake anapoiimba, haishughuliki na nafsi yake melodi yake inapotoka kwenye kinywa chake. Kwa kazi ya nyimbo za Injili, wakina Joel Lwaga, wakina Goodluck, narudia, akina Kiswa Shushu, wakina nani, waimbaji, nisikilizeni. Kazi yake, kazi ya Injili, tubadilishe roho. Tunapoimba zile nyimbo, je, zinabadilisha roho au zinatuacha mwilini? Tukimaliza kuimba, je, kuna kitu kina change? Nimeona kuna matamasha, nimeona kuna kwaya, nimeona kuna matamasha, kuna ibada zinaandaliwa. Watu wanasema tunaenda kusifu na kuabudu. Je, unaelewa unachoenda kufanya pale? Mnaimba, je, unabaki unapoimba kuna kitu gani unakutana nacho? Ni maburudisho? Ukitoka pale imeisha. Ni kwa sababu yale yamekuwa kama ni maburudisho. Matamasha yanayofanyika, sijui nimeandaa matamasha, nimeandaa ibada, nimeandaa nini, ni vituo kama vya kwenda kuwafanya, ni maburudisho tu, ni kumkaribisha shetani. Hamna uimbaji, hamna matamasha pale. Nilikuwa najaribu kumtazama huyu kijana ambaye nitakuja nimzungumzie vizuri, Israel. Nataka nikuonyeshe mziki ulio na roho. Huyu kijana ambaye ni Mnyarwanda huyu, nataka nikuonyeshe Israel ana roho wa Mungu kwenye uimbaji wake, bado anayo mafuta. Kwa hiyo nataka nizungumze, ni kweli kabisa Joel Lwaga amepiki, unapiki, unaenda, mwambieni hizi habari, lakini kula anakokwenda kuna anguko. Hizo saundi anazozitafuta ili ziendane na vijana, huo muonekano anaoutafuta ili wafae watu wa vijana, hip hop, watu wa ulimwengu, watu wa nini, ni kweli kabisa ni vizuri. Na mimi ni mtu wa kuongea tu, lakini nazungumza, nishakubali kutukanwa. Mimi sio adui ya mtu yoyote, na kupenda Joel Lwaga, napenda rafiki yangu, najua ni mdogo wangu. Mimi hapa ninachotaka kukushauri, Mungu amekupa neema ya kuwa na sauti. Sauti yako ni talented voice. Hizo voice tulikuwa nazo sisi enzi hizo, yani sauti yako ni talented. Na kama anakumbuka, mimi nimewahi kumtumia Joel Lwaga, nimewahi kumtumia kwenye inbox Instagram kwa kumwambia kwamba sauti ulionayo ni ya pekee. Sasa huenda umesoma, lakini Ni muda mrefu sana wakati unaanza kuimba, wakati unaimba na kina Ambwene pale, kwa sababu tunamtia moyo mtu kabla hajaharibikiwa, na tunamwambia mtu mapema kabla hajaharibikiwa. Kupoteza chako cha thamani. Shetani ana tabia ya kuiba, anaiba na kuachia kitu ambacho ni copy. Wewe ni talented sana Joel Lwaga, ni talented. Toni ulionayo ni yenye mamlaka kwenye voice, uimbaji wako ni wa tofauti. Baki kule ulikoanzia, usikubali ushauri wa kina Diamond. Baki kule kumsikiliza Roho aliyekuinua hapo, sio Diamond. Haukufika hapo Joel Lwaga, hukuitafuta sound mwenyewe, uliimba sound ya kawaida, lakini Mungu amekuweka hapo ulipo. Hebu jitazame ulivyokuwa mwanzo Joel Lwaga na sasa ulivyo leo. Na mwimbaji yoyote unayetazama hapa, jitazame ulivyokuwa, bado unatafuta kuinuka na hapo ulipo. Na mtumishi yoyote, mchungaji, jitazame ulivyokuwa mwanzo na hapo ulipo. Kwa nini una change, unaacha cha zamani, unaacha, unaanza kufuata ulimwengu unataka nini ili uende juu? Vitakusaidia nini kama utaacha ule msingi aliyokuinulia Bwana? Utaacha yale mafuta ya mwanzo. Joel Lwaga, na kuita rafiki yangu. Ni kweli umekwenda umefanya vizuri, lakini wakati unaenda huko kumbuka maneno haya. Bwana anataka hiyo sauti yako akutumie kwa ajili ya kuangaza. Itumike maarifa ya kiroho. Ninakutia moyo, lakini usikubali ushauri wa kina Diamond. Usikubali na kuufanyia kazi. Ni kweli kama huo umeufanyia kazi wa kubadilisha saundi, lakini tazama madhara ya kubadilisha saundi. Kama ana uwezo wa kuimba saundi hii ya Joel Lwaga, kama anaweza kuchana mwana hip hop, akachana mle ndani, akapiga mistari ya hip hop, ujue huo wimbo uko mwilini. Uko mwilini, hauna uhusiano na kuongoa roho kuanzia kwenye saundi. Yani uko mwilini tu, hauna chochote kinachoweza kumbadilisha mtu. Wimbo wako Joel Lwaga ni mzuri, lakini hauna chochote cha kumbadilisha mtu. Hauna. Ni kweli utaenda mbali, lakini je, unabadilisha mtu? Je, unamsaidiaje mtu huyo Joel Lwaga? Kama Diamond amekushauri ubadilishe saundi, lakini je, hiyo saundi ambayo umeibadilisha na imekubalika, ndiyo imeenda. Je, faida ya kupitia huo wimbo unabadilisha watu au unawaacha wako makapi tu? Hauna maana ya kubadilisha roho za watu? Ni kweli ni vizuri sana, sound umebadilisha, uimbaji umebadilisha, wimbo umeenda na unaonekana namba moja, platform zote unaenda, unaenda. Lakini je, Bwana Joel Lwaga, target ya Kristo kupitia sauti yako aliyokupa inakamilika au unabaki kuwa maburudisho? Mimi ni kushauri mdogo wangu na mtumishi wa Mungu Joel Lwaga, wewe ni very talented, ni mwimbaji mzuri, una uwezo mzuri, lakini usikubali kupotoshwa na wakina Diamond. Sound ukibadilisha, msikilize Mungu vizuri. Ni kweli sound unabadilisha, lakini je, inafanana na ulimwengu? Kama wana uwezo wa kuimba wakina nani sijui hao, kina Joh Makini, wana uwezo wa kuimba kina hip hop wakafanya hivyo, je, hiyo itakuwa katika lengo la kubadilisha roho za watu au ni kufanya zile harakati za kuondoa maana ya mziki wa Injili? Ndio harakati za shetani. Maana watu sasa hivi kupitia Joel Lwaga watu wataona kwamba kumbe mziki wa Injili ni biashara, kumbe nikiimba hivi, nikifanya hivi, nitafanya nitafika juu. Ni masaa yako ya kutafakari na watu wengine. Harakati za mnyama huyu na utawala huu ziko kazini. Uimbaji wa nyimbo za Injili utatumika kuwa kama mtego. Mambo mazito yanaenda kutokea na shetani yuko kazini. Vijana amesuka marasta, kijana amevaa vimini, amevaa masuruali, amevaa kikahaba, ili mradi tu anaimba. Wanasema mziki ni mziki. Mungu angalii chochote, anaangalia maneno. Nilikuwa namsikiliza Pastor Tony anasema mziki ni mziki tu, maneno tu, Mungu anaangalia maneno tu.
Hii ndo saikolojia ya shetani. Na haya mambo tukiyazungumza, Paulo anasema kuna mambo ambayo ya rohoni kuyaelewa mpaka mtu aliye na roho wa Mungu ndo atanielewa. Harakati za shetani ni kubadili kanisa kuwa kama dunia na kanisa na dunia ifanane na kanisa. Kwa hiyo hakutakuwa na utofauti, na ndicho tunachozidi kuendelea kuelekea. Na miaka inayokuja huko, waimbaji wa nyimbo za Injili watakuwa kama yani ni mataila, ni kizazi ambacho kitakuwa kinatisha sana. Yaani kama sasa hivi hapa ulipo tunavyoona hivi tunajinyima nyima, kuna kizazi kinachokuja hicho ambacho ndo kinaandaliwa na kina Joel Lwaga sasa. Generation hiyo. Tutoweke sisi ambao tumebakia tunarudisha rudisha. Na tutakapoisha sisi hapa kwenye generation hii, hii generation ya kina Christopher Muhangira, hii generation hii ya kina Cassian, hii generation hii inaisha. Hii inapoisha hii generation ya kina Mwaitege hii inapoisha hii generation ya kina Rose Muhando hii inaisha. Kinachoibuka huko kizazi cha mziki wa kidunia wa kishetani, na utaitwa mziki wa kimungu. Hii generation inapita, kina Rose wanapita, kina Upendo Nkone wanapita. Hii generation yetu inapita, kina Boni Mwaitege hii generation inapita, ina sijui na nini inapita. Hii generation ya kina Ambwene inapita. Hii generation yetu inapita. Kizazi kinachokuja, kinachozaliwa na kina Goodluck, kinachokuja kuzaliwa na generation ya kina Joel Lwaga, ni kizazi cha nyimbo za injili za kishetani, ila zitaitwa ni gospel. Kwa hiyo ni heri tumejitoa kusema mapema, kwa sababu tutakapotoweka duniani ubaki ujumbe huu kwamba tunakotakiwa kwenda tubaki katika wito, kubaki katika sura ya Mungu peke yake. Asili ya mziki wa Mungu haupotei. Nini kinaendelea? Sikiliza somo hili linalofuata ili upate kuelewa pakubwa. Mungu atakubariki. Zungumzeni zaidi na kushare zaidi, haya masomo yatawasaidia. Nilikuwa nazungumza na Joel Lwaga, lakini ufafanuzi zaidi nimeshaitoa. Angalia hapa nini kinatokea.